Hii inakuwaje hii mwanangu?
Kuwaje vipi?
Kwaje vipi? Ina maana wewe uelewi mlolongo unavyoenda au naye unajisaulisha? Wewe naye kichwa chako bange.
Sasa tushamaliza kazi, nasubiri waje tu hao au kuna kingine?
Wewe sawa, ushamaliza kazi. Nani malipo yake ya nini sasa? Tuongee ule serious. Malipo yake nini?
Ah.
Wewe unajua kutumedabo siku ngapi hapa mbwa anatugonga si ndani humo na vigodoro vya ajabu ajabu, vineti vya ajabu ajabu humo ndani. Tunalipwa nini?
Labda inabidi tuongee na sisteri mwenyewe atufikirie. Unajua?
Huu shamba, yani kama tunaongea na sister, sister aongee
Shemeji.
na shemeji. Au shemeji akisha au kama vipi sikia. Sister akija, sisi wenyewe ndo tuongee na shemeji kwa sababu si mwanaume mwenzetu atatuelewa.
Ah, lile swala la kiume.
La kiume tena tunamwambia kibabe, yani ile swala. Wewe kwa sababu mwanangu inawezekana wewe sasa hivi hapa wewe unaumwa sasa hivi hapo ulipo.
Nimechoka hapa, nimechakaa ujue.
Alafu vigodoro vyenyewe navyo ulimi humo ndani.
Afu mbu. Yaani kuna mbu balaa rafiki yangu.
Sio kwa nini kajenga kati si tupo. Mimi mwenyewe najuta, yani angejenga kati si hatupo.
Sipendi mimi kazi za kumwagilizia mwagilizia hizi. Ai.
Sasa inabidi tulipwe, yani inabidi tuongee na shemeji tulipe.
Kevo.
Naam. Oh, sister.
Uko na Jay?
Tupo huko sister.
Vipi jamani?
Safi sister.
Unaendeleaje? Iya.
Muone alivyokuwa mvivu. Yaani kafika tu kakaa. Sisi humu tumepiga kazi kweli kweli.
Hawezi kusimama.
Ah, nimechoka.
Pole bwana.
Safi, mnaendeleaje?
Sasa
Eh.
hapo umekuja peke yako au na shemeji?
Ah, nimekuja naye yuko hapo anakuja.
Yupo nyuma nyuma hapo.
Eh. Vipi?
Mwambie sasa wewe si mkubwa.
Si bwana, tulikuwa na mazungumzo na shemeji hapa. Kwa kama anakuja itakuwa vizuri.
Asijakasimama sana au niwaitie?
Muite kama nani wewe muite kwa sababu hii shughuli yenyewe ya kiume.
Hata kama utamuita sawa.
Sijakasimama sana kama
Hii ya kiume kwa hiyo inabidi tumpange sisi kiume. Wewe hapa tena haupo sister.
kuna changamoto.
Shida zetu sisi wanaume.
Kiume tu.
Kiume. Wewe usiwaze sister, hamna hata changamoto.
Eh, haya, ngoja nimwite.
Dada yetu wa ukwe. Hakuna dada mzuri kama wewe. Yaani kuna watu wengine nao wanatamani kuwa na dada mzuri kama wako.
Wewe uone madevu linavyovimba?
Linavimba naye kweli rafiki yangu. Kuna muda tunaweza tukalichukulia hata ushuru lile. Ngoja.
Inabidi atulipe si mshahara kwa vingi. Kwanza na dada yetu mzuri kakaa naye tu. Inabidi atulipe kwa vingi.
Kama sasa umeona kama hapa tunapokaa hapa ndo inabidi tuongee.
Ah, vipi jamani?
Shemeji.
Wema?
Wema.
Wema shemeji.
Ah, naona maendeleo mazuri.
Maendeleo mazuri. Jana ndo wamemaliza hii ya juu.
Ah.
Wamepiga piga mikanda hii. Fundi alivyokuja tukamwambia hii imalize chapu. Kwa sababu hata shemeji akija asikute waziwazi, maliza chapu.
Okay.
Hata kashamaliza. Yaani hapa alichosema yeye hapa inabidi tuvute umeme chapu.
Bo mwambie na sisi tushajaza vifusi ndani kote.
Tumejaza vifusi.
Ah, kote imejaza?
Vile vyumba ambavyo vilikuwa vina vifusi vile, ukiachana na vyumba ambavyo sisi tunalala, vile vyote tushaweka.
Eh. Safi.
Tumetumia wanaume.
Safi sana. Ah, na humu tayari. Ah.
Umo tayari.
Umo tayari umo.
Safi.
Unaona?
Sasa humu bado fundi kuja kupiga nanili ile
Cement.
Tuwamalizie basi.
ya chini. Mlango hapa kashapima kila kitu. Si ulimuelekeza?
Kila kitu sawa.
Sasa inabidi tena tumwambie sasa, unamwambia wewe au
Sasa shemu.
Eh.
mwambie wewe mkubwa.
Sisi hapa tulikuwa na maongezi kidogo na wewe sababu tumepiga windo akili zetu.
Aha.
Tukaona
Kwanza unani unga bado upo?
unga
Eh.
Kila kitu kipo,
Kila kitu kipo.
kipo.
kila kitu kipo.
Ah, okay.
Yaani hapo cha kuongezea labda mafuta ya kula.
Mafuta ya kula nitaenda kuwachukulia.
Na hata hivyo sisema leo ndo ya mwisho tunarudi kule au bado tupo?
Ah, bora msubirie mpaka wamalize kabisa hapa waweke, kwa sababu nitaita nani dirisha hapa na mlango wa pale.
Malize.
Kwa hiyo sasa lazima akae mtu ambaye akuangalia.
Kwa hiyo tuna dabo tena siku
Hadi fundi.
Na tuna dabu eh?
nyingine.
Yaani huyu akiweka tu hapa mlango na ni dirisha inakuwa tayari.
Hivi kwanza ngoja, leo tarehe ngapi? Leo sio tarehe 30 leo.
Mimi mpaka siku zinavyoenda nimesahau.
Leo tarehe 30 kitu kama hicho. Kesho 31, kesho kutwa tarehe 1. Na maana bado tupo 31 na tarehe 1. Sasa mwambie hilo swala letu ili alielewe. Yaani hapo inakuwa kama mwisho wa mwezi huo. Yaani sisi tumekaa tumedabo mwisho wa mwezi.
Swala hili lipo vipi? Sisi tupo hapa.
Ne.
Unaona, na licha tu ya kuangalia mafundi pia
Kazi.
Mpiga kazi.
tunapiga kazi.
Mpaka majirani wanatusifia.
Na kazi nzuri, kazi nzuri.
Kasema sasa wewe hapa kwa kuwa umekuja tu unachungulia unaondoka hivi. Tungepata kabisa nanili yetu then
We fupisha, usiende mbali, fupisha. Fupisha tu.
tungepata tu hicho kipato chetu tukae nacho hapa, hata wewe utakapotoka hivi tujue sisi hapa tunajikimu vipi.
Na sisi tuna mahitaji yetu kama watoto wa kiume. Na jinsi tulivyopiga hesabu tulivyokaa hapa mpaka sasa hivi mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi mtu inabidi alipwe mshahara. Kwa hiyo na sisi wewe shemeji inabidi utulipe mshahara kwa sababu hapa sisi tunafanya kazi.
Yaani isiwe tu vile vihela vya mboga si vya nini, yaani iwe hela kabisa
Alafu yani mshahara wenyewe ule hela nzito, yani kwamba shemeji chukua 300,000, shemeji chukua 300,000 kwa sababu kazi tuliofanya kubwa.
Kubwa, yaani kaa nyumba tumeijenga sisi.
Vifusi, kulinda, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mshahara.
Mshahara tunataka, yani na sisi tunataka tulipwe kwa sababu sisi tunalinda nyumba hii na tunafanya kazi. Na ukipiga hesabu tumekaa mpaka mwisho wa mwezi.
Wewe ulifikiria kulipwa shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Na wewe?
300,000 inatosha.
Hiyo hiyo sasa tutataka vitu vikubwa.
Hiyo 300,000.
Au inakuwa jumla 600,000 kidabo.
Sita hiyo.
Lakini mmetoka kijijini mnakaa kwangu. Mmetoka kijijini mnakaa kwangu.
Tunakaa kwa shemeji yetu.
Ndio, ndio.
Wewe si unakaa na dada yetu kule.
Tukakae wapi? Tukakae wapi sasa?
Mkiumwa mimi ndo natoa hela za matibabu.
Hilo unafanyaga hilo.
Yeah.
Kama mwenyewe sasa hivi nahisi atakuwa anaumwa kwa sababu sineti ilitoboka ile.
Lakini mimi ndo nalipa hizo dawa za malaria na nini na nini, mnapima vizuri. Mnakula wenyewe.
Kwa kula tunakula.
Kula mnakula. Si ndio maana nimekwambia mafuta ya kula ndio yaloisha tu.
Na tangu mtoke kijijini saizi mnamaliza mwaka huo nyumbani kwangu.
Mwaka.
Hivi ni mwaka unaisha.
Kitu kama hicho mwaka.
Sababu kama yeah.
Hii hapa Christmas ya pili.
Na hamjawahi hata kufanya kupiga dili yote ya kusema hapa nyumbani shemeji unga huu hapa. Hamjawahi au mlishawahi kuleta hata maharage?
Hatujawahi.
Hamjawahi.
Yaani katika kazi ndo kazi yetu ya kwanza.
Ya kwanza ina maana wewe ukitulipa
Na hata nguo naoga nanunulia.
nguo nyingi umetununulia shemeji.
Nyewe mmetoka kijijini hamna nguo. Nguo zingine za kwangu mnachukua kwa sababu tunafanana mwili.
Umeona sasa kama akitulipa 300,000 tunaenda tununua nguo nzuri tunavaa.
Zingine
Kule kule anapotupelekaga yeye Karume si wapi kule kwenye mitumba.
wote nyewe mlikuja na simu ndogo ndogo. Mimi nimewanunulia smartphone.
Smartphone kweli.
Nimewanunulia smartphone.
Tunaperuzi sasa hivi.
Mnaperuzi. Unafikiria smartphone inaweza ikawa inauzwa bei gani?
Ile ulinunua shilingi ngapi?
Na ndio nakuuliza wewe, kwa mfano la smartphone unaweza ukafikiria inauzwa bei gani?
Si nyingi, nyingine inaanzia 200,000 huko 250,000.
250,000, 70, 80 hadi 300,000.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi mnataka kulipwa.
Sisi tunataka tulipwe mshahara.
Sasa sasa nikiwalipa na hapa mkimaliza kazi mnarudi kijijini au mnaenda kupanga, kwa sababu 300,000 300,000 600,000 mkichanganya hapo mnapata godoro mnaweka chini.
Piga kazi kubwa sana.
Mnachukua na unga na maharage mnakaa nyumbani kwenu.
Sasa hiyo inakujaje wakati sisi hapa tunatupo tunafanya kazi?
Yaani kwamba tukipata hela hapa, si tunaendelea kukaa kwako.
Maana yangu nataka niseme hivi. Hata mimi kipindi naishi na mzazi wangu nilikuwa naenda shamba nalima, lakini hajawahi kunigawia hata mpunga. Kwamba mwanangu tumepata magunia 10 hizo hela yako, lakini mimi nakula nikiumwa natibiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi nakaa nyumbani, lakini wewe ukitaka nikupe ujira, wewe unatakiwa ujiangalie maisha yako. Kwa hiyo ndio maana nimesema hivi, sawa.
Kwa si tukapange.
Yaani kwamba hela ya 300,000 300,000 nawapa, sawa. Naomba mnivumilie siku mbili hizi, hawa huyu aweke kabisa hapa kila kitu, mimi nawapa, lakini kwangu, yaani mkitoka
Dada.
Hebu mwite sisi.
hapa Moja kwa moja naenda kufanya mambo yenu, mnaenda kupanga, sawa?
Sister,
Yaani hiyo sio kwamba sio sister, sio kwamba nini. Mimi sio kichwa cha familia.
We kichwa cha familia.
Yeah. Kwa hiyo
Ngoja tuone kama dada yetu anatuhitaji mjini au hatuhitaji mjini.
yaani ikitokea hata anawahitaji mjini, kwa sababu hii nyumba umeona hapa akiweka nani, unamweka mpangaji, kuna mtu na familia yake wanakaa nyumba nzima hii. Kwa hiyo hapa hawezi kukaa tena mtu. Na mimi pale si unaona na familia yangu na mke wangu. Kwa hiyo pale mwezi tena kukaa.
Si ndio mkeo dada yetu?
Chumba chenu kile pale, kwa sababu nilikuwa nachukua nani vitu vya chakula na hiyo chumba cha watoto. Kwa hiyo ninarudisha tena kwa sababu chumba cha wenyewe kilikuwa store.
Kwa chumba chetu si kiwe store.
Jamani kwema?
Kwa mrudi nyumbani.
Sasa sister bwana, hebu muelekeze wewe ndo.
Hawa wamefanya kazi hapa, sawa eh? Kwa hiyo wanataka mshahara wao. Ndio maana nimewambia sawa, nitawalipa mshahara wao hivyo.
Eti hii wewe hicho kitu kibaya sister hicho?
Eti atulipe afu sisi tuondoke.
Hamna kitu kibaya.
Hamna kitu kibaya, ndio maana nimesema hivyo, hamna kitu kibaya.
Yaani nielewesheni.
Yaani atulipe mshahara kwa sababu si toka tulivyokaa hapa ishajidabo mwisho wa mwezi.
Kwa sababu wewe kuna kitu gani hapo kwenye mwili wako umevaa, umetoa hela yako mfukoni au umefanya kazi umenunua, umejinunulia? Kipi hapo?
Ngoja kwanza tumuelekeze sister.
Ah, ndio maana nauliza kipi? Yaani hata wewe hapa kitu gani umevaa hapa cha kwako?
Ngoja kwanza tumuelekeze sister. Umeona sisi tumemwambiaje?
Kwani tatizo nini?
Atugee mshahara wetu tuliofanya kazi kwenye hii nyumba, kwa sababu hii nyumba toka inajengwa sisi ndo tupo hapa mpaka inaisha sasa hivi tupo hapa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi tunapokaa hapa atulipe 300,000, mimi 300,000 na huyu 300,000.
Unataka?
600,000.
Nimekubali. Ila nimekubali.
Sawa.
Sasa yeye anataka kutufukuza sisi tukakae kijijini kweli hiyo?
Ameona.
Nimechowaambia ni kwamba hata mwanangu pale nyumbani namtuma kazi na anafanya, lakini Aisha yeye kuniomba mshahara. Ila mimi nikiona kwamba huyu anatakiwa apate nguo si anapata, akitakiwa apate simu si anapata, akitakiwa apate kula si anapata.
Basi tuyaongee mume wangu.
Yaani hakuna cha kuongea, ni kwamba hawa ukishaona mtu anahitaji matumizi ni kwamba anaweza
Au basi shemu.
Awe basi, tuseme basi basi.
kujiangalia. Sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Iwe basi.
Nyinyi mna mahitaji.
Iwe basi tu. Si wenyewe tuko tunakutania sister.
Nyinyi mna mahitaji.
Ngoja sisi tukaangalie mpira.
Kuna nini
Twende tukaangalie. Shemeji wewe basi, wewe ongea na sister tu.
Nyinyi ngoja. Nyinyi ni watu wazima, mnatakiwa mjitegemee kwanza.
Si tupo. Basi.
Sawa, 600,000 nyinyi inawatosha kwenye maisha.
Basi shemu.
Umeona? Hawa nitakiwa niwagee pesa yao ili wakajipange na wahame, na hiyo nawatengenezea challenge.
Achana na yaani hawajui.
Na wataka kwangu hadi lini? Hata kama wanajua wanachokiongea wajue, wao wanatakiwa waondoke nyumbani.